Bwana.
Sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, pokea sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, pokea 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 sifa Bwana, oh, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Sifa Bwana, pokea sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, pokea sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, pokea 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 sifa Bwana, oh, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, sifa Bwana, pokea sifa Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe.
Kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Siku ya leo tunataka kuambia kwamba Yesu anatupenda. Alikufa kwa ajili yetu pale msalabani, aliteswa, alipigiwa misumari, alimwaga damu, alipata mateso, aliziakiwa kwa ajili yangu mimi na wewe.
Mnaweza kwenda kukaa, mnaweza kwenda kukaa.
Na yeye pia alifanyika kuwa dhabihu ya ulimwengu mzima. Alibeba dhambi zetu, alibeba mateso yetu, alibeba kila kitu chetu. Ndio maana sasa tunapata rehema kwake yeye mwenyewe. Mwanzo tunaona kwenye Agano la Kale kwamba kama ulikuwa ukifanya dhambi unaweza kuchinja wanyama ili uweze kusamehewa katika dhambi yako. Lakini Yesu Mungu aliona kwamba ni dhambi tunazifanya, na kweli ukiangalia sasa ni dhambi nyingi ambazo tunazifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Zipo za siri, zipo za wazi, zipo zile za kutokujua, ni nyingi. Je, kama kwa ni kutoa hizo wanyama, tungetoa wanyama kiasi gani kila mmoja wetu ili tuweze kufidia makosa yetu? Na ndio maana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yangu mimi na wewe, afe kwa ajili ya ulimwengu mzima, ili kwamba kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na ndio maana tuko mahali hapa jioni ya leo kwamba Yesu alikufa kwa ajili yake, amekufa kwa ajili yako wewe, amekufa kwa ajili ya maisha yako na nafsi yako. Tunaona kwamba shetani alikuja kutuangamiza, na Mungu mwenyewe amesema kwamba kuna njia nyembamba na njia pana, na wengi waendao katika upotevu. Na ile njia nyembamba ambayo imesongwa hiyo kwamba hakuna mmoja hata anayeenda, ambaye anaenda atakiwa kwenda na Yesu Kristo, na hiyo ndio njia ya kweli na uzima. Tunaona katika maisha haya ya kawaida, ukitaka kwenda mahali kama hauna mwenyeji huwezi kufika mahali hapo. Lazima unamtafuta mwenyeji ambaye anakujua Chamwino, ambaye anakujua Mkundi, ili akuelekeze kwamba unapita njia gani, unapanda haisi gani, unashukia kituo gani, ili uweze kufika mahali kule ambako unahitaji kwenda. Lakini hapa tunaongea habari za mbinguni kwamba Yesu ndiyo mwenyeji wetu. Yesu ndiye anakujua kwa alikokwenda. Anasema alikufa akafufuka na amekwenda kuyaandaa makao kwa ajili yangu mimi na wewe. Na ndio maana tumekuja jioni ya leo kwamba Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Hatujaja kuhubiri dini wala hatujaja kutangaza, tumekuja kueleza habari za wokovu. Yesu alikufa kwa ajili yangu mimi na wewe ili tuokolewe katika mateso, tuokolewe katika shida na tabu na adha za dunia hii. Ni kwamba unapata mateso ni kwa sababu hujasalimisha roho yako, hujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na pengine unaweza kuwa umeokoka lakini bado hujajua ni nani ambaye unatembea naye. Ni nani ambaye unatembea naye? Waweza kuwa umeokoka lakini unafanya dhambi, unafanya dhambi ya ulevi, unafanya dhambi ya uzinzi, unafanya dhambi ya masengenyo, unafanya dhambi za kila namna. Na wengine sasa unaona ni haki tu kutembea na mume wa mtu, kutembea na mke wa mtu. Ni dhambi ambazo Mungu hapendezwi. Anasema katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari ule wa 5, anasema kwamba vivyo hivyo wanawake asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Lakini tunatazama kwamba dunia sasa imekuwa ni kawaida wanawake kuvaa suruali na wanaume nao wanavaa mavazi ya wanawake, wanavaa tu nguo ambazo zimebana, zimeshepu maumbile yao, na wanawake kutembea uchi imekuwa ni kawaida yao. Wanatembea na madera wakiwa hawajavalia nguo zozote zile ndani, wanatembea wakiwa wametembea utupu kabisa, wanadhalilisha miili yao bila kuona aibu mbele za Bwana. Ni kwamba hata mimi nilikuwa hivyo, nilikuwa nikitembea nikivaa vimini, nilikuwa nikivaa suruali, na mwanzo nilikuwa sioni kwamba namkosea Mungu, lakini nilipookoka nimetambua kwamba nilikuwa nikimkosea Mungu kwa mavazi yangu, kwa kuonyesha maumbile yangu nilikuwa nikimkosea Mungu. Ni kwamba unaweza kwamba tumezini na watu wengi. Unaweza ukajiuliza kwamba umezini na watu wengi kwa namna gani? Umezini kwa sababu ulivaa mavazi ambayo umewatamanisha watu, umemtamanisha mwanaume yule ulipopita na ile kanga moja, ulipopita na lile dera ambalo kuvalia kitu, umevaa nguo ambayo imechora maumbile yako, ni kwamba ukamfanya yule mwanaume akakuangalia wewe kwa moyo wa kukutamani. Ni kwamba dhambi ni moja. Anasema unazini, ni kwamba umezini hata kama hukukaribiana naye, kwa kumtamanisha, kwa kumtoa katika ule uwepo ambao alikuwa nao na kuanza kufikiria vitu vingine. Ni kwamba tumezini na watu wengi. Baba umezini na wanawake wengi, mama pia umezini na wanaume wengi, hata kama hujakaribiana nao, ni kwa sababu wewe ndio uliwahamasisha. Umevaa mavazi ambayo hayakusitiri mwili wako. Katika Timotheo ile wa pili anasema kwamba mstari wa 9 anakwambia kwamba vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kusitiri mwili, si dhahabu wala lulu wala mavazi ya thamani, bali kwa kujisitiri na wanawake wa wachaji wa Mungu wenye kutii. Lakini tunaona sasa hatuvai mavazi ya kusitiri miili yetu. Tukiangalia wanawake wengi sasa tunadhalilisha miili yetu wenyewe, wala hatuoni aibu. Na sasa tuna watoto wa kike na wa kiume wanatuangalia sisi wazazi wao. Je, kama mama unavaa kanga moja, mama unavaa kimini, mama unavaa suruali, unavaa mavazi ambayo hayapendeni mbele za Mungu. Saa nyingine amekuchora maumbile yako, lakini unapita mbele za watoto wako. Je, huyo mtoto hata kama akipita kwa jirani akionywa, ataweza kusikia? Hawezi kusikia, kwa sababu wewe mama mwenyewe mavazi yako hayampendezi Mungu, mavazi yako hayana heshima. Umekaa mapaja yako wazi, umevaa visuruali vimini, umevaa dela ambalo halina chochote, unatembea. Wengine mnashinda na kanga kuanzia asubuhi mpaka jioni, ndani umevalia tu nguo ya ndani, unatembea. Mwingine ametoka bafuni anasugua miguu wakati ana nyumba hiyo akai peke yake. Tunakaa na watu wengi, unatakiwa kusitiri mwili wako. Tunaambiwa tuwe na adabu, tuvae mavazi ya kuisitiri miili yetu. Tazama, tuna watoto wa kike na wa kiume. Je, wanaenda wapi wakiangalia mavazi, wakiangalia dunia sasa inakoelekea? Mama unavaa suruali, mama unavaa vimini, mama unavaa dera ambalo hujavaa chochote ndani. Je, mtoto huyo anajifunza nini kwako mama, kwako baba, ambaye na wewe mwanaume unasuka nywele, unapaka lipstiki, unavaa eleni kama wanawake wanavyovaa, umevaa mavazi ambayo yamebana kila mahali? Ni kwamba mtoto anajifunza kitu gani? Hawezi kuwa na tabia njema, hawezi kuwa na mavazi mazuri, na yeye lazima aseme kwamba mama anavaa, baba anavaa na anapaka shedo, baba anasuka nywele, mama naye anavaa nguo hizi kama hizi. Kwa hiyo mtoto huyo hawezi kusikia. Lakini tunaona kwamba tunaona ni kawaida. Lakini nakueleza jioni ya leo kwamba tumetumwa mahali hapa kwamba kusema nawe, hayo ni machukizo mbele za Mungu. Sijasema mimi maneno yangu, bali ni Biblia yenyewe inasema katika Kumbukumbu la Torati. Wenye Biblia zao katika simu unaweza ukaifungua ukaiangalia hiyo Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 22 mstari wa 5, utaona mwenyewe kwamba Mungu anasema nini juu ya wanawake, juu ya wanaume anasema nini. Ni kwamba tumekuwa tunajipamba tu kwa mavazi, tunavaa viovyo ovyo, tunavaa kuonyesha maungo yetu nje, tunavaa mavazi yenye kubana maumbile yetu mbele za watu, hatuoni aibu, hatuoni ajabu. Wengine wanavaa suruali, wanavaa, wanatembea na baba zao, wanatembea huku wanaongozana na baba zao, huku amevaa suruali mewamba inaonyesha maumbile yake. Mwingine amevaa kimini kimemshika sana. Ni kwamba tumekosa adabu mbele za Mungu, tumekosa adabu hata kwa watoto wetu, tumekosa adabu hata kwa wazazi wetu. Je, kama mnaona ni kawaida kwamba Mungu mwenyewe amesema katika Kumbukumbu la Torati mstari wa 5 kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Je, kama umetoka hapa mahali hapa, manake mnaona ni kawaida kwamba mwanamke kuvaa mavazi ya mwanaume?
Mwanamke anavaa suruali kwamba anaona ni kawaida kwamba zimetoka suruali za kike, lakini neno la Mungu linasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Je, ukitoka hapa umeenda kumwangalia babako mzazi au mjomba wako? Sijaja mahali hapa kutukana au kudhalilisha, lakini nimekuja kusema neno la Mungu. Je, ukimkuta babako amevaa gauni, amevaa dera, amevaa sketi, je, hutaona kwamba ni ajabu? Utaona ni ajabu. Lakini je, wewe ujifikiri wewe kuvaa vazi la mwanaume, kuvaa suruali, kuona ni vazi la kawaida mbele za watu, mbele ya baba yako mzazi, mbele ya watoto wetu? Na watoto wetu sasa wanakoelekea, angalia wewe mwenyewe, watoto wa mtaani wamekuwa na tabia gani? Watoto wako mwenyewe wamekuwa na tabia gani? Ni kwa sababu sisi wazazi ndio tunaotengeneza hayo mazingira. Tunavaa mavazi yenye kubana. Wanaume sasa wanapaka shedo, wanapaka poda, nao wanabana nywele, wanaweka dawa, wengine wanachubua miili yao, wengine wanaongeza miili yao kwamba wawe na shepu nzuri. Je, Mungu akukutosheleza? Mungu alikufinyanga, alikutoa tumboni mwa mama yako ukiwa uko hivyo, na vivyo hivyo yeye ndivyo alivyopendeza uwe hivyo. Anasema alivyonifinyanga Bwana yatosha. Tuko sasa tunahangaikia mambo ya urembo wa dunia, tunahangaikia kuwa na eleni nzuri, tunahangaikia kuwa na shepu nzuri, tunahangaikia kwamba tuwe na rangi nzuri. Mungu amekupa weusi kama wangu mwenyewe mahali hapa, lakini mwingine weusi huo anauchukia, anaona kwamba bora niwe mweupe. Lakini tunaona wengi wanaangamia kwa makansa. Kansa inawala sana. Je, kwamba uone kwamba unamkosea Mungu, unamkosoa Mungu kwa jinsi alivyokuumba, alivyokupa rangi hiyo, ni kwamba Mungu alipendezwa kwamba wewe uwe na rangi kama hiyo. Lakini tazama, tunapewa madawa sasa ya kuchubua miili yetu, na watu hawafiki mapema, ni kwa sababu madawa yale yanachubua, yanaingia ndani ya damu yako, yanakupa kansa, yanakupa maradhi mbalimbali. Ni kwamba shetani ametunga huo mpango kwamba aje kutuangamiza. Watu wanaongeza mashepu zao, wanaongeza miili yao na maumbile yao, wanaona kwamba Mungu alivyowaumba haikupendeza, yani haijatosha. Na ndio maana watu wanasubutu kutoa mafedha yao mamilioni kwa kuiangamiza uhai wao wenyewe. Wakiangalia wanakufa na kansa, wanaangamia na vitu mbalimbali. Wengine wanauza miili yao sasa, hata mitandaoni, wengine wanaenda sehemu mbalimbali. Ni kwamba hizo ni dhambi. Hayo mavazi ya kikahaba alikuwa akivaa Yezebeli, ambaye alikuwa akiangusha watumishi wa Mungu. Yezebeli ndio alikuwa akivaa vikuku, Yezebeli alikuwa akivaa vimini, Yezebeli alikuwa akipaka hizo rangi na kope, ili kwamba yule mtumishi wa Mungu akifika anguke na kuangamia, kwamba asianguke katika ile dhambi ya uzinzi, kwamba akimwangalia katika ile mavazi ni kwamba ataanguka, hawezi tena kusimama na Mungu. Je, na wewe ni Yezebeli wa leo? Maana unavaa vimini, unavaa suruali, unawatamanisha watu wa watu. Haya mavazi unaonaje ukavaa ndani kwa mume wako mwenyewe? Unavaaje huku barabarani ukimwambia nani? Kila mmoja amepewa, lakini watakuwa usitiri mwili wako. Tusitiri miili yetu, wanawake wenzetu, muisitiri miili yenu, na wanaume tunzeni heshima yenu ya kuwa baba. Msipake shedo, msipake litusheni, msisuke, msifanye mitindo yote ya wanawake, maana ni machukizo mbele za Mungu. Tunamchukiza Mungu kwa mengi. Tazama kwamba kuna moto wa milele, na ndio maana tumekuja jioni ya leo kusema nanyi jioni ya leo kwamba geukeni mkatubu, mkirini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu. Je, pengine umeokoka lakini hukuyajua haya, pengine hukulijua neno hili, lakini jioni ya leo tunakuja kueleza kwamba hata unapotembea na mke wa mtu ni dhambi. Unapoenda kuzaa na mke wa mtu nje, na wewe mwanamke unaenda kutembea na mume wa mtu huko, na mwanamume naye anaenda kutembea na mwanamke wa mtu huko, kisha wanaanzisha familia, ni kwamba ni dhambi. Sisi Wakristo tumeambiwa mke mmoja mume mmoja, lakini tazama sasa watu wana michepuko mingi, wanawaongopea wake zao, wanawake nao wanaongopea waume zao, wanawadanganya waume zao. Unakuta mke mmoja lakini ana wanaume watano, nao anawapanga, anatembea nao wote hao, anawaweka kama mafungu ya nyanya. Ni kwamba ni machukizo mbele za Mungu. Je, unaonaje ukaangamia? Shetani ameandaa moto huo kwamba tukateketee naye. Mungu hakuandaa moto kwa ajili ya wanadamu, bali aliandaa moto huo kwa ajili ya shetani, kwa sababu alikuwa na kiburi, alikuwa na majivuno na alikuwa anataka kuwa kama Mungu. Ndio maana Mungu alimshusha na akauandalia ule moto wa milele, lakini naye hataki kwenda peke yake, na ndio maana ametuletea maroho haya. Sasa tumekuwa wazinzi, tumekuwa waongo, tumekuwa waasherati, tumekuwa wadanganyifu, tumekuwa wasengenyaji kila huku na huko. Ni kwamba shetani hataki kwenda peke yake. Ukiangalia walio wengi wameangamia, waliokuwa wakifanya uzinzi wanaangamia. Shetani anakuja kutuangamiza. Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele, lakini shetani kazi yake ni kuangamiza. Haya, angalia wangapi ambao waliongeza hayo Maumbile yao, na wangapi waliojichubua leo hawana matatizo yoyote. Mwingine anaona ngozi inawasha, mwingine ngozi yake sijui iko wapi inaanza kuumauma. Ni kwa sababu shetani ameshapandikiza sumu ndani ya mwili wako kwa kutaka kukuangamiza kwa jinsi hiyo. Na wengine ambao wamefanya ukahaba, wametembea na wanaume wengi, wengine wanaangamia na magonjwa mbalimbali, wanaathirika, wanakufa na hayo magonjwa. Ni kwa sababu shetani ameandaa mpango huyo kutaka kukuangamiza kwa jinsi hiyo. Geukeni sasa ili muokolewe. Na ndio maana tumekuja jioni ya leo kusema na nyinyi mahali hapa. Mungu anataka mgeuke. Yaweza kuwa anasema hatujui siku wala saa ya kuondoka kwetu hapa duniani. Yaweza ni mimi nikafa jioni ya leo, yaweza kuwa ni wewe ukafa. Je, unawezaje kwenda mbele za Mungu wakati kumkiri yeye kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, wakati ukutubu dhambi zako ulizofanya toka umezaliwa, umezaliwa mpaka hapa ulipo leo, umefanya ngapi? Umetamani ngapi? Umedanganya ngapi? Umewasengenya wangapi? Umefanya mambo mengi mabaya mbele za Mungu. Pengine umeua hata wengine kwa jinsi ya uchawi, umewaloga, umewafanyia ramli, umefanya kila namna, umewafanya wengine wamekuwa machizi, wengine umewatoa sadaka ili kwamba biashara zako zifanikiwe au uwe na utajiri. Ni kwa sababu umetenda dhambi. Hizo ni dhambi na machukizo mbele za Mungu. Ndio maana tumekuja jioni ya leo kwamba geukeni sasa, mpokeeni Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yeye alikuja atupe uzima kisha tuwe nao tele. Shetani kazi yake ni kuangamiza, na ndio maana ameleta magonjwa mbalimbali. Sasa ameleta ugonjwa wa ukimwi na sasa mpaka hata dawa zake hazipatikani. Ni kwa sababu shetani ameweka huo kwamba tuangamie kwa jinsi hiyo. Ndio maana tunatakiwa tugeuke jioni ya leo. Tuache wanaume mnaotembea na wake za watu muache, wanawake mnaotembea na waume za watu muache. Nyinyi mnaovaa suruali ni machukizo mbele za Mungu. Nyinyi mnaoshinda na kanga, mnavaa madera bila kuvalia nguo ndani, ni machukizo mbele za Mungu. Unapotembea uwezo ukasema kwamba nikikwambia mzinzi unakataa, lakini ni kwamba ulivyomtamanisha ule mwanaume, ulivyomfanya mwanaume yule akahama katika akili yake, ni kwamba umezini naye. Umezini na wangapi ulivyotoka umezaliwa mpaka umefika jioni ya leo? Pengine umetembea leo Morogoro nzima umezunguka, ni wangapi ambao umetamanisha kwa mavazi yako, kwa muonekano wako? Ni dhambi mbele za Mungu. Natakiwa mbadilike, tuokoe vizazi vyetu ambavyo tunavyo sasa. Watoto hawa wanaendelea nini? Wanajifunza nini huko mbele wanakoenda? Wakiangalia baba mama, wanaangalia wao, wanajifunza kutoka kwetu, Wanajifunza kutoka kwako. Akiangalia muonekano wako mama, akiangalia muonekano wa baba, mtoto anajifunza nini kwenu? Kwetu sisi. Kama wewe unavaa vimini, unavaa lipushedi, unavaa sijui vitu gani, makarikichi, unajikarikichi, unajichubua miili yako, na mtoto naye anaanza kuweka kama hivyo, unaviweka hivyo, umeweka labda karibu na dirisha lako, mtoto naye anaona kwamba mama unajipaka kila siku, na yeye akachukua akajipaka. Huoni kama umemwangamiza mtoto wako? Mungu wetu alipotuumba alipoona amependezwa, ndio maana anasema aliona vyote ni vyema, ndio maana akatupa na uzuri wetu. Kama ulikuwa umezaliwa mweusi kama mimi hapa, ni kwamba Mungu alipendezwa na rangi hiyo. Kama ulizaliwa na wewe weupe, Mungu alipendezwa uwe na rangi hiyo. Kwa hiyo tusimkufuru Mungu kwa dhambi tunazozifanya za kuongeza miili yetu, kuongeza rangi, kuongeza maumbile yetu. Tunamkosea Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Leo tugeuke, tutubu dhambi. Mungu wetu ni wa rehema. Mwanzo kama nilivyosema kwamba mwanzo wenzetu huko Agano la Kale ni kwamba walikuwa wakitoa wanyama, lakini Mungu aliona dhambi zimezidi, dhambi zimezidi. Kama mnavyoona sasa ni kwamba dhambi zimekuwa ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, kwamba kama ulimwengu mzima tungekuwa tunatoa sadaka hiyo ya mnyama, tungetoa sadaka kiasi gani? Tungetoa wanyama, tungekosa hata nyama za kula. Na ndio maana Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe aliamua kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili afe kwa ajili yetu, afe kwa ajili yetu, alifanyika dhabihu ya kutusamehe sisi makosa yetu. Ina maana unapomkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unasamehewa dhambi zako. Ndio maana anasema katika Zaburi ile ya 103 anasema kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Ndio maana tunaanza kusamehewa. Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe. Neno la Mungu linasema sisi wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, na ndio maana tunahitaji rehema. Tunamhitaji Yesu atusaidie katika kuyaacha ya dhambi zote tunazozifanya, yale mawazo ambayo tunayawaza. Jioni ya leo ninakwambia habari njema za Yesu Kristo kwamba Yesu anaweza. Hata kama ulikuwa huwezi kubadilika mwenyewe, Yesu anakuwezesha. Unaomba neema yake, Yesu anaweza kutubadilisha mimi na wewe, tukawa watu ambao tunatubu, tunakuwa watu ambao tumebadilika kwa mavazi na muonekano, tukatengeneza vizazi vizuri ambavyo vitakuwa na ushuhuda mzuri baadaye. Lakini kama tutaendelea na tabia hizi, ni kwamba tunaviangamiza vizazi vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayekubali kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, asema aaminie na Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ndio maana tumekuja ndugu yetu, usihukumiwe, ili ukubali kuamini, kumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kwamba alikufa kwa ajili ya nafsi yako, alikufa kwa ajili ya roho yako. Hakutaka sisi tuangamie, bali alitaka tuwe na uzima wa milele. Na ndio maana tumekuja jioni ya leo kukwambia mama, geuka sasa katika njia hiyo ambayo ulikuwa ukienenda nayo mwanzo. Geuka sasa, umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana hatujui siku wala saa. Unaweza ukafa sasa na ajali, unaweza ukafa umelala tu usingizini, hujaumwa chochote, ukaenda mbele za Bwana. Anasema baada ya kifo ni hukumu. Utajieleza nini mbele za Mungu? Utasema nini? Utasema hawakuniambia, utasema hawakunieleza, utasema sikusikia. Na ndio maana Mungu wetu ni wa haki, ameweka wachungaji wanatembea huku na huko wakihubiri, wakitangaza habari njema ya neno la Mungu, habari njema ya dhambi, kwamba tutubu na tugeuke, mgeukieni Yesu ili mkaokolewe. Wanahubiri huku na huku wakitembea, hata vijijini sasa watu wanatembea. Kwa hiyo Mungu wetu ni wa haki, hakutakuwepo na mtu mmoja atakayesema kwamba mimi sikusikia wala sikuambiwa wala sikusikia neno lolote. Na ndio maana Mungu anawatuma watumishi wake wanatembea huko na huko. Sisi hatuhubiri dini mahali hapa, tunamtangaza Yesu Kristo. Tunahubiri habari za wokovu wa Yesu Kristo ambaye alijitoa kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa ajili ya dhambi zetu na mateso yetu yote. Maana kama tungetaka kujiokoa sisi wenyewe hakuna mmoja ambaye angeweza kujiokoa. Na ndio maana Yesu alijua kwamba hatuwezi, na ndio maana alijitoa yeye akawa dhabihu ya wote na ulimwengu wote na mateso yote. Jioni ya leo ninaomba usalimishe maisha yako. Yule ambaye anaona ameguswa na maneno haya, anayetaka kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, nitampa mtumishi mahali hapa kwamba amuongoze sala ya toba ya kusalimisha maisha yake ili aongozwe na Yesu Kristo katika safari ya kwenda mbinguni. Kama nilivyosema, katika hizi safari zetu za kibinadamu tunatafuta mwenyeji, na habari za mbinguni mwenyeji wetu ni Yesu Kristo pekee, ndio njia ya kweli na uzima.